Nini? Siku ya hukumu, tufanye kazi yake, tuwe wakili wema. Twendeni ulimwenguni tukaihubiri Injili kwa kila taifa, lugha na hata na jamaa yote. Twendeni ulimwenguni tukaihubiri Injili kwa kila taifa, lugha na hata na jamaa yote. Kazi yake Bwana tutajibu nini? Siku ya hukumu, tufanye kazi yake, tuwe wakili wema. Kazi yake Bwana tutajibu nini? Siku ya hukumu, tufanye kazi yake, tuwe wakili wema. Kazi yake Bwana tutajibu nini? Siku ya hukumu, tufanye kazi yake, tuwe wakili wema. Kazi yake Bwana tutajibu nini? Siku ya hukumu, tufanye kazi yake, tuwe wakili wema. Ukuta umeshabomoka, nuru njema imeonekana, maadui wanatetemeka. Natembea mwana wa kifalme, napepea napepea kwa maringo kama kipepeo ndani ya Edeni. Napepea napepea kwa maringo kama kipepeo ndani ya Edeni. Ukuta umeshabomoka, nuru njema imeonekana, maadui wanatetemeka. Natembea mwana wa kifalme, napepea napepea kwa maringo kama kipepeo ndani ya Edeni. Napepea napepea kwa maringo kama kipepeo ndani ya Edeni. Pepea pepea kwa maringo, wewe ni mwana wa kifalme. Paa juu paa juu kama tai, Anaweza kupona, sio siri, Yesu anaweza. Ngome za mwovu nazo zinatetema, zatetema kwa hofu ya Mungu. Ngome za mwovu nazo zinatetema, zatetema kwa hofu ya Mungu. Yesu akinyosha mkono wake juu, hata jiwe laweza kuongea. Mwenda wazimu anaweza kupona, sio siri, Yesu anaweza. Ngome za mwovu nazo zinatetema, zatetema kwa hofu ya Mungu. Ngome za mwovu nazo zinatetema, zatetema kwa hofu ya Mungu. Pepea, pepea kwa maringo, wewe ni mwana wa kifalme. Paa juu, paa juu kama tai, muovu hana ubavu tena. Madaha, madaha kama twiga, Yesu yuko mbele ya unyayo wako. Kama tausi, Yesu yuko mbele ya unyayo wako. Pepea, pepea kwa maringo, wewe ni mwana wa kifalme. Paa juu, paa juu kama tai, muovu hana ubavu tena. Madaha, madaha kama twiga, Yesu yuko mbele ya unyayo wako. Kung'ara, kung'ara kama tausi, Yesu yuko mbele ya unyayo wako. Pepea, pepea kwa maringo, wewe ni mwana wa kifalme. Paa juu, paa juu kama tai, muovu hana ubavu tena. Madaha, madaha kama twiga, Yesu yuko mbele ya unyayo wako. Kung'ara, kung'ara kama tausi, Yesu yuko mbele ya unyayo wako. Pepea, pepea kwa maringo, wewe ni mwana wa kifalme. Paa juu, paa juu kama tai, muovu hana ubavu tena. Madaha, madaha kama twiga, Yesu yuko mbele ya unyayo wako. Kung'ara, kung'ara kama tausi, Yesu yuko mbele ya unyayo wako.
Sura ile ya 9 na mstari ule wa 6. Nitasoma kwa jina la Bwana. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana awabariki.
Huniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, niendapo popote napo ataniongoza papo. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Atakachoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi chini, sitakimbia mauti, kushinda ni ya hakika, nikiongozwa na Baba. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mkuu uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe pia. Kabla ya dunia na ulimwengu huu kuumbwa, ulijua kabisa siku moja yawezekana mahali hapa katika viwanja hivi vya Bariadi kutakuwa na mkutano mkubwa wa namna hii. Yesu, na kwa sababu kila mmoja amekuja hapa kwa ajili ya kukushukuru wewe kwa namna ambavyo yeye anafahamu, Yesu ukatamalaki katika maisha yake. Lakini pia yapo masomo mbalimbali ambayo watumishi wako ninaamini yanatoka katika kiti chako cha enzi. Pale tunapokuwa tukisikizishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, yakaguse moyo wa kila mmoja wetu. Na hata mikutano hii itakapokuwa ikimalizika, kila mmoja akashuhudia ya kwamba hakika mwaka huu nimekutana na Yesu ule wa Nazareti. Kabariki kila kazi ya kila mmoja wetu. Kaponya magonjwa ya aina mbalimbali na yaliyoshindikana, kwa sababu unasema kwamba kila jambo linawezekana kwako. Mtumishi wako atakapotoka katika mikutano hii, badala ya kujuta, wakasema hakika hatujawahi kuhudhuria mikutano yenye baraka kama hii. Mtumishi wako Pastor Singo ninamweka mikononi mwako, asizungumze yale yaliyo ya utashi wake, akazungumze yale yanayotoka kwako. Roho wako Mtakatifu akamtumie kwa namna ya pekee. Na kutano hili litakapokuwa likisikiliza, kila mmoja moyo wake ukaguswa kwa namna ya pekee, na wakashuhudia ya kwamba hakika tumehubiriwa, lakini hubiri la leo ni la pekee. Asante Bwana kwa sababu wewe unasikia maombi. Ukatende sawasawa na mapenzi yako na pale ambapo hatukuomba, katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Wanaokuja mbele yetu ni kwaya ya Baso katika mtaa wetu huu wa Ntuzu. Wana ujumbe ambao unaweza kukuleta karibu na msalaba wa Yesu. Lakini yule aliyetuwakilisha mawasiliano yetu na mbingu anaitwa Yusufu Ndekeja, ndiye aliyetusomea fungu pamoja na ombi. Lakini mimi mwenyekiti wenu wa siku ya leo naitwa Simoni Peter Kilulu. Karibuni kwa ibada ya leo. Kwa nini kitabu cha Isaya? Karibuni waimbaji.
Asifiwe. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii na Star Religion, nikukaribishe tena katika mahubiri yetu ya siku ya leo, mahubiri ya neno la Bwana yanayotoka katika kitabu cha Isaya. Ni imani yangu ya kwamba Bwana atakubariki popote ulipo, iwe uko nyumbani, iwe uko ndani ya gari, iwe uko ndani ya usafiri, iwe uko dukani, iwe uko mahali fulani, yawezekana ni usiku ama yawezekana ni mchana. Bwana akubariki. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 9, nalo linasema mfalme amezaliwa. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 9, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, na kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kutelekezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa kuhukumu kwa haki tangu sasa na hata milele. Haleluya. Hebu tuombe tena. Yesu, asante. Nena nasi Bwana, nena nasi kwa namna mpya mpya kabisa katika Kristo Yesu. Amen. Sura ya 9 ya kitabu cha Isaya, ujumbe wa nabii kwa maisha ya watu wa Mungu. Jambo la kwanza katika Isaya sura ya 9, jambo la kwanza, chagua kuchangamka, chagua kufurahi, chagua kuwa na shangwe. Ngoja nikwambie rafiki, usifikiri kuna mtu atakufurahisha, usifikiri kuna mtu atakuletea kicheko. Raha jipe mwenyewe. Dunia ina kila sababu ya kilio. Dunia inakupa kila sababu ya kuchukia. Dunia inakupa kila sababu ya kukasirika. We mtu wa mitambo, hii speaker ni kama hainipi vizuri. Ni kama hii monitor speaker hainipi sauti yangu vizuri. Haleluya. Hapo tunakwenda sawa. Dunia ina kila sababu ya kukasirika, na dunia inakupa kila sababu ya kuhuzunika. Yaani asubuhi kabla hujaamka unaamua kuchagua uwe furaha ama huzuni, na huzuni huitafuti, wala kukwazika hakutafutwi. Chagua kufurahi. Jamani, haleluya. Katika kambi hili mwambie Bwana, nipe furaha.
Isaya anaandika wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa. Jamani, hawatakosa changamko. Ngoja niwaambie kitu. Ukitaka kutafuta ubaya katika kila kitu utakipata. Lakini ukitaka kutafuta uzuri kwa kila kitu utapata. Haleluya. Inategemea macho yako yanaona nini. Kisa kisicho na kweli cha watoto wawili, cha mbwa wawili wadogo, kilikuwa ni kisa cha watoto, na wakavika ubinadamu mbwa. Hawa mbwa wawili walifungiwa ndani ya banda, na kwenye kibanda chao kidogo, yule mbwa mdogo, siku moja mwenye mbwa akaacha mlango wazi, na alipoacha mlango wazi, mbwa mdogo akapenya akaenda kuangalia mazingira, na alipotoka akapita mtaani. Aliporudi jioni, akamsimulia mbwa mkubwa kwamba ulimwengu unapendeza, nimeona watu wanene walio nawiri vizuri, wanavutia, nimeona maua, tena nimeona miti nyingine ina majani yamepukutika makavu, mengine ni ya kijani. Nimeona watu warefu, nimeona watu wafupi, nimesikia harufu ya vyakula vizuri. Sasa kesho yake tena mlango ukaachwa wazi. Mbwa mkubwa naye akasema ngoja niende nikajionee. Aliporudi mbwa mkubwa alikuwa na taarifa tofauti. Akamwambia, mbona ulichokisema sikukiona? Sema, nimeona watu wanene waliopitiliza, watu ambao hawana sura, nimeona mioshi tu, nimeona mioto inawaka kila mahali, harufu mbaya inayonuka. Mbwa mdogo akamuuliza, uliona ulichokitaka? Na mimi ninachokuambia leo, unaona unachokitaka. Chagua kufurahi. Ukisubiri watu wakufurahishe, watu watakuudhi, kwa sababu wanataka siku zote wakuone una huzuni, wanataka wakuone siku zote unagugumia, wanataka wakuone siku zote una shida. Ngoja nikwambie kitu, hata kama unaumwa usipende kutangaza tangaza magonjwa yako. Acha hiyo biashara. Wewe mama unaumwa mgongo, we kila ukiulizwa umeamka, unasema jamani mgongo mgongo. Sema hivi, Bwana amenipa siku mpya, Bwana ameniponya, Bwana amenituliza moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Acha kusifia ugonjwa, utafikiri ndio kitambulisho chako. Mpaka mtu akikuona, bwana bado unaendelea kuuma bado unaendelea kuuma. Mama White anaandika katika kile kitabu cha Mind, Character and Personality, anasema hivi, watu wakikuuliza unaendeleaje, acha kutafuta maneno ya kuhuzunisha ili watu wakuhurumie. Shetani anapenda kusikiliza maneno ya kuhafifisha. Na ndiyo maana ninaungana na mheshimiwa kiongozi wa nchi hii aliposema ya kwamba korona imeshindwa. Hatuwezi kuwa tunalalamika lalamika tu. Kutoka ndani hatutoki, kutafuta hatutafuti, kuzalisha hatuzalishi. Chagua, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chagua kufanya nini? Kuchangamka. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe eti unaongea ongea tu ndoa yako, unatembeza ndoa yako kama bakuli. Oh, unajua mimi mume wangu hanipendi. Kwani nani alikuambia kila mtu anapendwa na mume wake hapa? Kila ndoa ina majanga, ila wenzako wameamua kuchagua upande wa furaha. Jamani, Bwana asifiwe.
Mume wake amemkasirisha, lakini anamuita mpenzi mume wangu. Yaani ngoja kuambie kitu, yule yule mume unayefikiri ni kichomi, yule yule mume anafaa. Inategemea tu unamwangalia kutokea upande gani. Ni hakika ukimwangalia kutokea kwenye upande wa kukupa hela, hakupi hela sawa sawa, lakini si analeta chakula. Jamani, Bwana asifiwe. Si hilo linatosha kumsifia? Si hilo linatosha kumshukuru Mungu? Jamani, nimesema hivi, chagua kufanya nini? Kuchangamka. Sema maneno ya kutia moyo. Haleluya. Acha kusema mwaka huu kama nitatokea, mwaka huu. Yaani mwaka huu sidhani kama nitamaliza. Na kweli tutakuzika. Wewe sema tu maneno. Kwa sababu uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi wako. Wewe ongea ongea tu, kufa kufa, nitakufa mwaka huu, nitakufa, nitakufa mwaka huu. Tarumbeta ya mwana itakapolia tutaimba. Na mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa. Sema kama Daudi, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia mambo makubwa ya Bwana. Unakubalije kufa hivi hivi wakati watoto wako hawajamaliza chuo? Unakubalije kufa wakati mtoto wako wa mwisho bado hajaoa? Unakubalije kulala wakati graduation ya keki ya graduation hujakula? Mwambie Bwana, nina sababu ya kubakia, nina mambo hayajaisha bado. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, mpaka nione kijana wangu ana machi, anachukua jiko lake, anapigiwa machi. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Punga mkono kama unanipata katika jina la Yesu. Chagua kuchangamka. Unakufaje hivi hivi bwana? Eti unatishwa tishwa hapa. Madaktari wanakuambia unajua moyo wako umeanza kuwa mkubwa. Alafu sasa ukutane na watu wanaokatisha tamaa. Epuka, epuka. Ukishaona mtu ana mdomo wa kukatisha watu tamaa, usimsalimu. Kwa sababu kukata tamaa kunaambukiza. Kukata tamaa kunaambukiza. Unajua watu walioshindwa wanatamani wengine nao washindwe. Ukiona fulani ana tabia kukatisha tamaa, mkwepe. Msalimie kwa mbali tu hivi. Mwambie Mungu akubariki, alafu unapita hivi. Sababu atakuambukiza tabia yake mbaya ya kukata tamaa na kulalamika. Kuna watu wanapenda malalamiko. Yaani ukikutana nao tu ni malalamiko. Oh, kambi la mwaka huu, unajua kambi la mwaka huu, kambi la mwaka huu. Wewe. Watu wamependeza hivi, tuna kila sababu ya kushukuru. Jamani, Bwana asifiwe. Acha kuangalia angalia vitu dhaifu dhaifu. Kuna mijitu inapenda kulalamika, midomo yao imejaa malalamiko, malalamiko. Ana malalamiko, akikosa, yani akikosa kulalamika siku haishi. Jamani. Akikosa mtu wa kulalamika, analalamika kwenye WhatsApp. Yaani akikosa sikio la kumlalamikia, atatafuta tu mahali pa kulalamikia. Jamani, chagua kuchangamka. Haleluya. Alafu ngoja nikwambie kitu. Katika kuchangamka, pamoja na kuchagua kuchangamka, chagua kufanikiwa. Haijalishi umezaliwa katika umasikini wa namna gani, Mungu yuwaweza kubadili umasikini wako kuwa mafanikio makubwa katika maisha yako. Acha kusema kwamba unajua sisi tumezaliwa katika familia au kwenye ukoo ambao haufanikiwi. Nani amekuambia bwana?
Haijalishi umezaliwa kwenye ukoo gani, ili mradi umemwamini Yesu, umeingia katika ukoo wa kifalme, taifa takatifu. Isaya anasema chagua kuchangamka. Lakini jambo la pili Isaya nalo lisema katika Isaya sura ya 9, mfalme amezaliwa. Isaya anasema waliokwenda gizani nuru imewaangaza. Giza. Dunia ina aina mbali mbali ya giza. Rafiki, usitembee gizani. Acha kutembea katika giza. Nuru ya Yesu inaangaza. Acha kwenda gizani, mwambie Bwana, angaza maisha yangu. Nuru ya Yesu iangaze. Isaya anasema waliokwenda gizani, giza, Bwana amewaangazia nuru. Waafrika waliokuwa gizani, Bwana amewapa nuru. Watanzania waliokuwa gizani, Bwana amewapa nuru. Bariadi waliokuwa gizani, Bwana amewapa nuru. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu wapendwa. Nuru ya Kristo. Unajua mara nyingine tunafikiri tunaongea tu mambo ya kiroho. Tunaongea pia na mambo ya maisha. Kwa sababu maisha ya kiroho yanagusa maisha pia ya kila siku. Ni lazima tukatae giza. Ninapenda lugha inayotumika sasa hivi Tanzania, kwamba sisi sio maskini. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanafikiri umaskini ni sifa. Na ndio maana tunaombaomba misaada kila mahali. Tumekataa. Lazima tuingie katika nuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kataa giza. Vitu vya giza giza vikatae. Na Ibilisi ndiye mtaalamu wa kuleta giza. Lakini nuru ya Yesu iking'aa, tutaona mwanga mkamilifu. Giza. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Isaya anasema Bwana ameliongeza taifa. Kuongezeka ni kanuni ya maisha. Lazima uongezeke. Lazima maisha yawe kupiga hatua. Lazima upige hatua. Mwaka huu lazima upige hatua kutoka mwaka jana. Na mwaka kesho lazima hatua iwe kubwa kuliko mwaka huu. Ninaomba Bwana akuongeze. Ninaomba Bwana akuongeze. Jamani, haleluya. Ninaomba Bwana akuongeze. Usipende kutoa zaka ile ile ya mwaka jana. Mwambie Bwana, nataka zaka yangu mwaka huu iongezeke. Usipende kutoa matoleo yale yale ya mwaka jana. Mwambie Bwana, matoleo ya mwaka huu lazima yaongezeke. Hata viongozi wa kambi hili la Ntuzu, mwaka kesho lazima kambi liwe kubwa kuliko hili. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima mambo yaongezeke. Wanakwaya lazima muongezeke. Hamwezi kusafiria nyota ya mwaka juzi. Munaimba nyimbo za miaka ya 90. Lazima watu waongezeke. Kama mnaipata punga mkono katika jina la Yesu. We huwezi kukaa tu na unakalia stuli za tangu harusi yako ya mwaka wa 92 uliofungiwa na mzee Mashigani. Yaani zawadi na harusi iliyofungwa na mzee Mashigani miaka ya 80. Alafu unasifia jamani, unajua haka kastuli ni kagumu sana. Ongezeka mama. Huwezi kukalia stuli za miaka ya 80 wakati sasa hivi watu wanakaa kwenye sofa. Kwani sofa wametengenezewa nani? Sisi. Hala. Vitu vizuri ni vya kwetu. Unajua watu wanasema unajua vitu vizuri ni vya mashetani. Nani amekuambia shetani hana chake? Biblia inatuambia dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Lini alikwambia shetani hana kitu? Biblia kule ikatuambia ya Bwana akasema ya kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa nini? Wa majeshi. Ni lini shetani alisema hela fedha ni mali yake?
Shetani ni dalali, tena dalali tapeli. Na mkimwona mwambieni hana chake, vyote ni vya baba yetu na ni lazima tuvidai katika jina la Yesu. Wewe unakubalije kuambiwa eti vitu ni vya shetani? Eti pesa za Freemason, pesa za Freemason. Hii kitu gani hicho? Biblia yangu na Biblia yako inasema vyote ni vya Bwana. Na huyo Bwana ndiye anayesema ni baba yetu. Ala, sasa wewe ni mtoto wa mfalme, unaogopa nini? Lazima Bwana akuongeze. Lazima taifa liongezeke. Na ninaomba Mungu miaka ya baadaye nitakaporudi, kwa sababu lazima nirudi Bariadi. Nitarudi. Piga ua garagaza, nitarejea. Nitakuja kufunga ndoa sijui, nitafunga kwenye makambi sijui, nitakuja kwenye mahubiri sijui, lakini nikija nikute watu wameongezeka. Jamani, Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa na vitu tu hivi hivi. Watu wa Bariadi, haiwezekani watu watoke huko mbali waje hapa, wao wafanikiwe hapa na sisi tuliozaliwa hapa tubakie hivi hivi. Haiwezekani Watanzania, wazungu na Wahindi watoke huko mbali waje wafanikiwe hapa na sisi Watanzania tuko hapa na tubaki hivi hivi. Tukatae katika jina la Yesu. Lazima Bwana atuongeze. Wewe una kasimu kale kale kakumulika mwizi, mulika mwizi. Wenzako siku hizi wana simu za kupangusa fya. Alafu unasema mimi ni mzee bwana, hizi ni simu za wazee. Hakuna simu za wazee. Kwanza miaka hii hakuna wazee. Watu wote ni vijana ndani ya Yesu. Haleluya. Sio unakuwa na kasimu na nawapongeza hao wazee wanaoimba kwaya. Mungu awabariki sana. Unajua ukiimba kwaya unaishi miaka mingi. Unajua watu wanaoimba ni tofauti na wasioimba. Kwa sababu watu wanaoimba wana akili zao zinakuwa sharp. Sasa wewe unabaki nyumbani, wenzako wanaimba huku na wanacheka, wanafurahi. Wewe umebaki nyumbani na mataarifa yako ya habari. Kumetokea mlipuko huko Lebanoni, watu 30 wamekufa. Wewe unafikiri utafanana na mtu aliyekwenda kwenye kwaya? Mapolisi wamepambana na majambazi, wamekoswa koswa na risasi. Na uko pale kwenye kiti unaangalia wamekoswa koswa na risasi, karibu ufanye hivi. Kwani na wewe umekuwa polisi? Hivi ilikuwaje mpaka nikaingia kwenye hiyo point? Jamani, Bwana akupe kukuongeza. Haleluya. Bwana na akupe kukuongeza kwa namna ya pekee sana. Isaya anasema Bwana ameliongeza taifa. Lakini mwisho pale Isaya anaandika anasema, tumepewa mtoto mwanamume, Mwokozi amezaliwa, Yesu Kristo amezaliwa, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, mfalme amezaliwa. Kuna nguvu kuwa na Yesu, yanipasa kuwa naye. Mwokozi Yesu Bwana wangu akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Mfalme amezaliwa. Huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuhofu, huna sababu ya kunyong'onyea. Mfalme amezaliwa. Huna sababu ya kusema ya kwamba mimi sasa itakuwaje. Isaya anatuambia tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya! Na huyo ndiye anayesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huyo mfalme amezaliwa.
Unajua huyu mfalme tunayeomba habari zake, ambaye hata leo tuko katika siku ya maombi, sio kama wanadamu. Yeye hachoki wala hasinzii. Yeye ukiomba anakusikia. Na yeye ndio ametoa ahadi, amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye ana uwezo wa kusikia kila mtu duniani. Mimi nina simu mbili hapa, lakini siwezi kuwa kichaa wa kupokea simu mbili kwa wakati mmoja. Yaani unapokea simu huku na huku, halo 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 halo, utakuwa chizi. Huwa wanadamu, tena sisi wanaume, tena wanaume, nilikuwa nafundisha hapa. Tena wanaume hawapendi kuchanganyiwa habari sana. Afadhali wanawake. Unajua wanawake wao ni mashujaa. Huku wananyonyesha, huku wanasikiliza simu, huku mziki unalia, huku wanapika. Wakina mama, Bwana asifiwe. Hebu punga mkono katika jina la Yesu. Yaani wakina mama, Mungu awabariki. Yaani huku ana mtoto anamnyonyesha, huku anasikiliza simu, huku anakoroga. Mtu huyo huyo mmoja. Sasa peleka hizo karakacha kwa wanaume, ndio utaelewa. Mwanaume anakuambia usiniletee kelele, mimi ni mtu wa utaratibu. Utaratibu gani? Hawezi mambo hayo. Wanaume huwa wanapokea kitu kimoja baada ya kingine. Na ukitaka kugombana na mume wako, wewe muongeleshe mambo mengi, atakwambia unanichanganya. Ila huyu Mungu tunayemwabudu, mfalme wa wafalme, hachanganyikiwi. Hebu fikiri, Mungu anayesikia maombi ya Kichina asikie maombi ya Wahindi, wakati huo huo anasikia mzee wa Kisukuma anayeomba kwa Kisukuma, wakati huo huo anasikia maombi ya Wakenya. Wakati huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Anasema tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nguvu ya kubeba matatizo yetu yote. Unajua mara nyingine unajua washiriki na ninyi mwe mnatuhurumia. Yaani mara nyingine mnatueleza mambo mazito, utafikiri sisi tuna nguvu za kuyabeba. Uzuri tu wachungaji wanaye Yesu. Haleluya. Kuna wakati hao wazee hawalali. Kuna wakati tulikuwa tunatatua ndoa ya mtu mahali fulani. Unajua na nyinyi wana ndoa jamani, mkiwa na majanga yenu kaeni nayo. Unajua ndoa zina matata. Sasa tunatatua ndoa. Sasa ndoa hii masimulizi yake yameanza zamani. Haya, akaanza mama. Mama akaongea masaa matatu. Tunamsikiliza. Na mimi sasa siwezi kusikiliza muda mrefu. Nikawa tunasema Mama anatiririka, anatiririka kama kaseti. Tulioana mwaka wa 92 mwezi wa 3. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne saa 4 asubuhi. Mama anaeleza mpaka saa inaelezwa. Ame mchungaji, siku ile ile hatukulala, mwanaume hafai huyu. Halafu mwaka 94 tulipozaa mtoto wangu wa pili, na nilikuwa na ujauzito wake, na nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi na mvua ilikuwa inanyesha. Jamani, kazi iko hapo. Sasa tukamaliza hayo mashauri saa 7:30. Sasa narudi kwenda kulala karibu saa 8, ile tunaegesha simu inaita. Anasema, mchungaji, mtu wa Mungu, hii ni saa ya maombi, amka tuombe. Jamani, nimelala saa 7, saa 8. Saa 8:30 unaamsha kuomba. Sasa nikapiga picha nikasema, kama mimi mwanadamu tu ninachoka hivi, Kwa kweli tuna Mungu mkuu, haleluya, asiyechoshwa na ya malimwengu. Hutamchosha. Elewa thamani kubwa. Ananipenda kwa pendo, kwa pendo amini. Kuishi kutengwa naye la huku siwezi. Twatembea pamoja Bwana nami. Lakini kuna beti pale linasema, ajua na tamani kuwavuta wengi, hivyo ananipeleka kutangaza neno, nitangaze pendo lake. Kwa nini akafa? Twahubiri pamoja Bwana nami. Anasema anajua vinavyonifurahisha na vinavyoniumiza. Huyu rafiki wa kweli anasema mueleze yote, mpe yote, kwa sababu mfalme amezaliwa. Mchana wa leo, je, unao mzigo wa kumpelekea mfalme? Je, unao mzigo wa kumwambia mfalme? Usimwambie kakitu kadogo, mwambie kitu kikubwa kitakacholeta baraka. Haleluya. Unajua kisa hiki kinasimuliwa, kina ukweli kiasi gani, lakini sijui, ila ninajua fundisho linalotoka kwenye kisa hiki. Mheshimiwa Nyerere wakati fulani alitembelea mitaa ya kusini, mitaa ya kusini. Sasa wakati anahutubia, yuko juu ya Land Rover, watu wakawa wanasikia kelele. Mzee mmoja anapiga kelele, Julius, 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 Julius. Wale maafisa wa usalama na mapolisi wakaanza kumtaka kumzuia yule mzee. Mwalimu Mheshimiwa Rais akamwambia mwacheni huyo mzee aje. Yule mzee akaja mpaka pale karibu, wakasalimiana. Julius, za siku nyingi bwana. Ah, ni salama bwana, za tangu bwana, tangu tumepambana mambo ya uhuru, ah, salama. Kumbe yule mzee walikuwa ni marafiki wakubwa na Mwalimu Julius, na wamepoteana miaka mingi, na amemkuta hapo kwenye mkutano. Sasa mwalimu akamuuliza, alo, nikufanyie nini? Unataka nikupe nini? Akamwambia, mimi nipe tu shilingi moja nikanunue sigara. Sema ndio yote. Sema shilingi moja tu, nipatie shilingi. Kumbuka anayemwambia nikufanyie nini ni rais wa Tanzania. Na anaomba shilingi ngapi? Ya sigara. Sigara sio nzuri kuvuta. Leo ukikutana na Bwana utaomba nini? Utaomba shilingi moja? Bartimayo alipoambiwa nikufanyie nini, alisema mimi nataka macho, na Bwana alimpa. Haleluya. Unataka Bwana akufanyie nini?